Ameuliza Marwa hii ya masharti ya maridhiano. Kwa kawaida, logically, sisi tuliandika barua tukamwandikia rais barua kwamba tunahitaji tukae tuzungumze. Hivi kweli kama wewe ndio umemwandikia mtu barua kwamba unahitaji tuzungumze, logically unaweza kuweka masharti. Yani wewe umekuja nyumbani kwangu ili tuzungumze, yani wewe ndio umeniomba, alafu unafika nyumbani kwangu unasema kwamba mimi nataka tuongelee chini ya mwembe pale, mke wako asiwepo, watoto wako wafagie, wapike chai muda huu ili tunywe chai ndio tuzungumze. Yani sisi tumeandika barua ya kuomba mazungumzo. Hayo mnayosema kwamba masharti ya maridhiano ilikuwepo mpaka katiba mpya. Kwa maana yake ulikuwa Marwa, does it make sense kwamba tulikuwa tunataka katiba mpya ipatikane, hivi vyote vipatikane, alafu tuingie kwenye maridhiano? Sasa maridhiano ilikuwa tunaenda kufanya nini? Yaani kwa sababu ilikuwa yani hayo mambo 11 tuko tunahitaji. Kuna katiba mpya, kuna sijui haki za binadamu, kuna wafungwa kuachiwa gerezani, kuna yote hayo mpaka katiba mpya na kila kitu kwenye hayo mambo 11. Hayo mnayoita masharti. Sasa kama haya yote yangeshapatikana mpaka katiba mpya ipatikane, kila kitu kipatikane humu, sasa maridhiano ingekuwa ni ya nini tena? Maridhiano sasa yani logic iko wapi? Yani sasa sisi tuandike barua kwa serikali, alafu sisi ndio tena tupange masharti, na sisi ndio tumeomba, yani kwamba tukaeni tuzungumze mambo 11 tuyazungumze, tumependekeza mpaka katiba mpya. Sasa kama tungepata haya yote alafu eti kwamba haya ndio masharti kwanza yatekelezwe, alafu tukae tufanye maridhiano. Sasa tunafanya maridhiano ya nini wakati hata katiba mpya imeshapatikana? Kwa hiyo it beats logic and common sense. Sasa hiyo ni achia hapo. Then kuna issue ya sorry. Yeah, unajua Marwa, kipindi cha uchaguzi maneno ni mengi sana. Na bahati mbaya kwenye chama chetu au kwenye nchi yetu kuna watu wengine wanaoamini kwamba wao wana monopoly of truth. Kwamba wao wana monopoly of truth. This is quite unfortunate. Hakuna mtu perfect kwenye hii dunia. Sisi wote ni wanadamu wanaotafuta rehema za Mungu kuimprove maisha yetu kila siku. Hivi Lissu mwenyewe amekiri, alikuwa anahojiwa na Odemba, akasema kwamba huyu kijana alikuja nyumbani kwangu, nikampa makaratasi yangu na nikamwambia ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amekiri, amesema kwamba ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amesema. Sasa what do I want to, mimi nijibu nini hapa? Amesema kwamba ukinisaidia hili. Pili, hivi mnajua pesa ya kwenye gunia kwamba kuna pesa mpaka hata mimi siwezi kuyabeba. Yaani kwanza tulienda nyumbani kwa Lissu, hata sikuwa na gari yangu. Nilikuwa tu mimi na huyu kijana tunaendesha gari tunaenda, hata sikuwa na gari yangu. Tumeenda tukatoka, sikuwa hata na dereva, sikuwa hata na gari kwa sababu nilikuja hapa kwa ndege. Nikashushwa hotelini, basi ikaishi hapo. Kwa hiyo mambo mengine unayosikia kwamba there is evidence and reliable information, kama ipo iwe tabled. It's period. Yani kama kuna ushahidi wowote inakuwa tabled kwamba ushahidi ni huu. Yeah, otherwise ukienda hata mahakamani, mahakama itakwambia kwamba the court does not entertain gossip. So that's purely gossip. The court does not entertain gossip. Kuna hili swala la meritocracy. Nchi hii sheria zipo. Na hata makamu wetu ni mwanasheria. Na anajua kwamba alipaswa kulipwa na ni haki yake. Bunge haikumlipa. Alipaswa kuandikia barua bunge ambayo hakuandika mpaka akaenda kuonana na rais, kumwomba rais kwamba naomba unisaidie hela yangu ilipo Belgium. Na alitoka radhani akasema. So kama yeye mwenyewe ndiye alienda mpaka huko kwa rais, anajua kwamba actually rais sio accounting officer wa serikali. Lakini alijua kwamba ili alipwe Angetaka influence ya president, akaenda akakutana na rais. Kwa hiyo and you know, hata Marekani, hii nimeshaambia watu wengi sana brother, hata Marekani you cannot ignore the influence of Ivanka Trump kwenye serikali ya Trump. Hata kama ana cheo, you cannot ignore. Huwezi kuignore influence ya Hunter Biden. Leo hata ukienda Kenya huwezi kuignore influence ya Nico Ruto. Ni vitu vya kawaida, na ndio maana ukienda Washington pamoja na sheria zote za Marekani wanakwambia Washington ni mji wa lawyers, politicians na kuna watu wanaitwa lobbyists. Wako pale Washington ambao unataka project kubwa hata kwenye serikali, they will know how to lobby. Mnataka hata sheria fulani kwenye serikali itungwe, kuna lobbyist. Na hiyo ni Washington DC Capitol Hill. Sasa Odemba aliniuliza masuala ya Join the Chain na kwamba je, mimi ndio nilienda kumwambia Mbowe. Hiki chama kina intelligence. That's not my job. Hiki chama kuna intelligence. Na intelligence report ya chama chetu ndio iliwasilisha hiyo. Kwa hiyo chama chetu kuwa wavumilivu na mwenyekiti wetu wa chama kuwa mvumilivu sio weakness. Ni kwa sababu tu tunahitaji kila mtu kadri inavyowezekana on board. Kwa kuna mambo mengine magumu kwa moyo wa mtu kama Freeman anabeba na anavumilia. So it was not for me to report. Kuna intelligence ya chama. Yeah, sasa kwa nini Mbowe hajasema haya? Nyie wote mnajua Freeman Mbowe hakurupuki. Ndio maana wanasema ita ana hekima nyingi na busara. Kila wakati si wakati wa kuzungumza kila kitu. It's one step at a time. Sasa na mimi nawaambieni maneno mengi yanasemwa. Kuna kipindi watu wa CCM wanampiga sana makamu wetu propaganda, mpaka wanasema eti makamu wetu mara sijui anatetea sijui mashoga duniani. Tunajua ni propaganda ya kijinga kabisa. Je, na sisi yani tukilishwa ujinga kama huo tuamini tu kwamba ni kweli? Kwa kuna propaganda nyingi kwenye nchi, na ndio maana Kikwete alisema akili cha kuambiwa changanya na nini na ya kwako. So wewe kama kila kitu unachosikia unakibeba jinsi ilivyo, then katika hii teknolojia tunayoenda ya artificial intelligence, then tunaenda kuwa na jamii ambayo itakuwa yani itaishi kwa shida kubwa sana. Haya, kuna haya mapato ya Join the Chain. Ni kweli kwamba, na nimesema hata awali kwamba Join the Chain ilianzishwa hivi vitu, ndio maana hata ukiona sinema inatengenezwa, filamu inatengenezwa, filamu na nini, huwa kuna kitu kinaitwa behind the scenes. Kuna vitu huko nyuma ambavyo hamuoni. So Join the Chain lengo lake haikuwa kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Naomba nisisitize, nirudie. Join the Chain ni movement iliyoanzishwa ili fedha ipatikane ya kwenda kuandaa baraza kuu na mkutano mkuu. Kwa ndio maana iliwekwa akaunti ya chama, zilikuwa zinapelekwa kwenye akaunti ya chama. Sasa aliyekuwa anasimamia hii movement yote ni Godbless Lema, alikuwa mwenyekiti. Ndio maana anasema mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain should know, na lazima ambie dunia kwamba yeye ndiye aliasisi Join the Chain, walipata shilingi ngapi. He should know, hata kama katibu mkuu na accounting officer. That's one. Two, nimewambieni kwamba Join the Chain lengo ilikuwa ni kuratibu ipatikane fedha za kufanya mkutano nini mkuu wa chama na baraza kuu, yenye lengo behind the scenes kwamba watu wafike mle ndani, ushawishi ufanyike, kwa sababu Mbowe yuko gerezani hawezi kutoka, wanaamini ana kesi ya ugaidi atafungwa maisha, ili mapinduzi yafanyike. Mimi sikushiriki hizi hatua zote kwa sababu nilipodokezwa hili mimi nilikataa kuwa muasi. Sasa ndiyo hivyo. Sasa hata mimi kuniuliza leo Join the Chain ilikusanya shilingi ngapi, I don't know. Kwa sababu mimi sikuwa part kabisa na process.